لله الذي رفع السماء ووضع الأرض ونصب الجبال وأرسل الرياح وأظلم الليل وأضاء النهار وخلق ما يرى وما لا يرى ولم يحتاج فيه إلى عون أحد من خلقه. سبحانك ما أعظم شأنك لمن تفكر في قدرتك، علوت بعلوك ودنوت بدوك وقهرت خلقك بسلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. أما بعد، أيها المسلمون الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya bismi na himdi na swala na salamu, kwanza kabisa ninahusia nafsi yangu ili haya ambayo kwamba nitayazungumza yaweze kunisaidia mimi kwanza. Pili, ninazihusia nafsi zenu ili nanyi haya ambayo kwamba nitayazungumza yaweze kuwasaidia. Ndugu zangu Waislamu, siku yetu ya leo au Ijumaa yetu hii ya leo tutazungumzia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ubaguzi kwa yule ambaye kwamba anamcha yeye, wala hana ubaguzi kwa yule ambaye kwamba hamchi yeye. Tunaangalia kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku mja wake wa aina yoyote. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana sifa ya ubaguzi. Kila ambacho kwamba utakihitaji kwa Allah, basi namna utakavyokuwa Allah atakupatia. Kuna aya ambayo kwamba tutaiangalia iko kwenye Suratul Imran aya ya 144. Kama tutabahatika tutaangalia na aya zinginezo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waja wake, sio kwamba jambo hili anawaambia waumini peke yake, anawaambia waja wake wote. Sasa kwa mazungumzo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo ndipo utaona kwamba hapa amehusisha watu wote na hapa amehusisha watu wema ambao kwamba wanamcha yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, waman yurid thawaba dunya nutihi minha waman yurid thawaba al-akhirati nutihi minha wa sanajzi shakirin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia sisi, waman yurid thawaba dunya, na yule ambaye kwamba atataka mazuri ya ulimwenguni, yule ambaye kwamba atataka mafanikio ya duniani, atataka mazuri duniani au mafanikio ya aina yoyote duniani, Allah amechukua dhamana la moja kwa moja ya kwamba nutihi minha, tutampatia thawaba. Ambayo imezungumziwa hapa ni mafanikio. Anayetaka mafanikio ya dunia, Allah anasema nutihi minha, sisi tutampatia. Hatuangalii kwamba ni kabila gani, hatuangalii kwamba ni ukoo Tunampatia yale anayoyataka ya duniani. Ikiwa wewe kwenye ulimwengu unataka uwe na majumba, unataka uwe na watoto, unataka uwe na wake wazuri, Allah anasema nutihi minha, kwa yule mwenye kutaka hivyo sisi tutampatia. Mbele akasema waman yurid thawaba al-akhirati, na yule ambaye kwamba anataka mafanikio ya akhira, nutihi minha, pia tutampatia. Mwisho Allah subhanahu wa ta'ala akasema wasanajizi shakirin, na tunawapatia malipo mazuri mno wale ambao kwamba watakuwa na tabia ya kushukuru. Na yaani hapa tunaona ya kwamba yule ambaye kwamba atataka ulimwengu Allah subhanahu wa ta'ala akampatia, halafu akawa na moyo wa kushukuru, hata kama ni kichache amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa uchache huo akashukuru. Allah subhanahu wa ta'ala sema watu kama hawa ndio ambao kwamba tutawapatia malipo mazuri, wasanajizi shakirina, tutawalipa malipo mazuri wale ambao kwamba watakuwa wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zangu Waislamu, mazuri ya ulimwenguni yako aina nyingi. Kile ambacho kwamba unakitaka wewe, mwenzako wala hana haja nacho, yuko na haja na kitu kingine. Sasa hapa ni kukaona wengine wanasema kwamba baada ya swala kila mmoja ajiombee mwenyewe, kwa sababu kila mmoja yuko nacho ambacho kwamba anakitaka. Lakini kulingana na hadithi mbalimbali za Mtume tukaona ya kwamba dua ya pamoja ni bora zaidi kuliko dua ya peke yako, na kama wataka ya peke yako, ikiisha dhuhuri, baada ya dua swali rakaa zako mbili, jiombee unayoyataka, au nenda kabla ya dhuhuri, swali rakaa mbili, jiombee unayoyataka. Kwa hiyo yale ambayo kwamba mwanadamu anayataka katika ulimwengu, Allah amechukua dhamana ya kwamba atampatia, na yatakuwa na fadhila, yatakuwa na baraka yale ambayo kwamba utakuwa umepewa na Allah, kama utakuwa ni mtu wa kushukuru. Na kama utakuwa huna shukurani, itakuwa unajipunguzia miongoni mwa baraka. Vile vile Allah akayazungumza tena maneno haya kwenye Suratu Nisai aya 134, Allah akasema man kana yuridu thawaba dunya fa inda Allahi thawabu dunya wal akhirah. Kwenye aya hii Mwenyezi Mungu anasema vyote kwa pamoja, man kana yuridu thawaba dunya, yoyote yule, awe mke awe mume awe mtoto awe mzee, akawa anataka mafanikio ya ulimwenguni, Allah anasema fa inda Allahi, mbele ya Mwenyezi Mungu, thawabu dunia, kunapatikana mambo yote unayoyataka ya ulimwenguni, wal akhirati, na mazuri yote ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala, mambo haya yako kwenye dhati zake, mambo haya yako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Allahu samian basira, na Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwingi wa kusikia na Allah vile vile ni mwingi wa kuona matendo ambayo kwamba sisi tunayatenda. Sasa ndugu zangu Waislamu, unaweza ukatafuta chuma ya ulimwenguni na chuma hiyo ikawa ni sababu ya wewe kufanikiwa ulimwenguni na akhera pia. Kwa hiyo yule ambaye kwamba atakuwa anataka mazuri ya ulimwenguni, Mwenyezi Mungu atampatia ya ulimwenguni, au mbele ya Allah kuna mazuri ya ulimwenguni na ya akhera.
Ndipo pale ambapo kwamba tukaona ya kwamba kwenye ibada zetu, miongoni mwa ibada hizo ni swala. Ukiswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia mambo ya ulimwenguni, na swala hiyo hiyo inakuwa ni sababu anakufungulia na mambo ya akhera. Kama utafunga utapata uzima ambao kwamba utakusaidia ulimwenguni, na pia vile vile utapata daraja mbele ya Allah. Ukitoa zaka, sadaka, mambo yote tukayofanya haya, tukiangalia ni kwamba yanakusaidia ulimwenguni na vile vile pia unajiwekea akhera. Kwa hiyo wakati kama tunaomba, tuombe yote yote, kwani Mwenyezi Mungu yote haya ametokea sisi. Na kwa mfumo huu basi masahaba na manabii walikuwa wakiomba sana, mpaka kwenye Suratul Baqara aya ya 200 tunamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, wa minhum, na miongoni mwa Waislamu, na miongoni mwa Waislamu. Tafsiri inasema kuna miongoni mwa Waislamu man yaqulu, ambao kwamba wanasema mara kwa mara, rabbana atina fid dunya hasanatan, ewe Mola wetu tupatie mazuri ya ulimwenguni, wa fil akhirati hasanatan, na pia tupatie mazuri ya akhira, wa qina adhaban nar, na utuepushe na moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, dua hii wenzetu walikuwa wakiisoma sana, kwani kuna baadhi ya watu wanaijua kwamba hii ni dua yaomba kila baada ya swala na sehemu nyinginezo, lakini hii ni aya miongoni mwa aya za Qur'ani. Sura Al-Baqara aya ya 200 utaipata hii aya, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wenzetu waliotangulia walikuwa wakiomba mazuri ya ulimwenguni na vile vile walikuwa wakiomba mazuri ya akhera. Wengine miongoni mwa masahaba wakapatiwa mazuri ya ulimwenguni na akhera pia, na kuna baadhi ya masahaba walikosa ulimwenguni, Allah akawapatia akhera peke yake. Na aya hii, ndugu zangu Waislamu, masahaba walitafsiri na kila sahaba alifahamu kivyake. Ndugu zangu Waislamu, hii aya inayosema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, Sayyiduna Ali ambaye kwamba ni sahaba mkubwa, bila shaka kile Ijumaa mpaka atajwe au wanazuoni wanamtambua sahaba huyu kiunasaba, pia anahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sahaba huyu ndiye yule ambaye kwamba wakati alikuwa ameviringwa na makafiri ili auliwe, ndiye aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikiangalia nje ninawaona makafiri wamezingira nyumba hii, lengo lao wanataka mimi waniue, itabidi mimi nitoke hapa niweze kukimbia hii hali, na sasa hivi ni usiku, na kuomba wewe Ali uweze kulala kwenye kitanda changu, mimi nitatoka na kwaja mlangoni, na kwa kudura zake Allah kila wakichungulia wataona bado Muhammad yuko kitandani amelala. Kisa hiki, ndugu zangu Waislamu, kina mazuri mengi ndani na kuna siri nyingi ziko ndani, lakini lengo lako ni huyu sahaba Sayyiduna Ali. Kwenye aya hii anatuambia hivi, farawiya an Ali bin Abi Talib, Imepokewa kwa Sayyiduna Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anasema anna alhasanata, hakika haya mazuri ya ulimwenguni ambayo anna alhasanata dunia, hakika haya mazuri ya ulimwenguni ambayo kwamba Allah ameyazungumza hapa, almar'atu hasna, ni mwanamke mzuri. Sayyiduna Ali kimtazamo wake kwenye aya hii, yeye alifahamu ya kwamba mazuri yaliyozungumzwa hapa ulimwenguni, almar'atu alhasana, ni mwanamke mzuri, mwanamke mwenye tabia nzuri, mwanamke ambaye kwamba anazifuata amri za mumewe. Kwa kuzifuata amri za mumewe, mumewe naye anakuwa na moyo wa kuzifuata amri za mkewe. Wa fil akhirati, na hayo mazuri ya akhira ambayo kwamba Allah ameyazungumza hapa kwenye hii dua, anasema al-huri ain, ni wanawake wa peponi. Alivyoelewa yeye na alivyotafsiri yeye na alivyopokea yeye, amefahamu kihali hiyo ya kwamba mazuri ya ulimwenguni ni vitu viwili, ni mwanamume kupata mwanamke mwema au mwanamke kupata mwanaume mwema. Ikiwa wewe katika ulimwengu utapata mwanamke mwema, au wewe dadangu, wewe mamangu, shangazi langu, nawe utapata mwanaume mwema. Haya ndiyo malengo ya mazuri ya ulimwenguni. Wa fil akhirati, na akhira vile vile, alhurul ain, ni wanawake wa peponi. Sayyiduna Ali anasema yule mwanamke ambaye kwamba ni mwema katika ulimwengu, Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamgeuza awe hurul ain, awe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi. Kwa hiyo wako wanaume ambao kwamba ni wema na wake zao ni wema, tumeona kwenye hadithi ya kwamba watafufuliwa pamoja na mkewe, lakini yule mke atarembwa na uzuri zaidi ya ule unaomwona nao. Na wewe mwanamke, nawe kama mumeo ni mwema, utakwenda ukafufuliwe naye peponi. Wanaume watazidiana kwenye wanawake kulingana na thawabu zao. Kuna wanaume ambao kwamba peponi watakuwa na wanawake 70, wanawake 70 mwanamume mmoja, kulingana na daraja ya pepo uliyoipata. Na yule wa daraja la chini, yule wa mwisho kabisa, atakuwa na wanawake 40. Sasa miongoni mwa wanawake hao wengine ni wale ambao kwamba walikuwa wema, lakini mabwana zao walikuwa sio wema. Sasa Allah amewageuza kama huru la ain, ni wanawake wa peponi, wanapewa wanaume wengine ambao kwamba wanafaa kupewa wanawake hao peponi. Na akasema vile vile Sayyidina Ali, wakina adhaban nar, maana yake almar'atu sui, ni mwanamke mwovu. Sayyidina Ali anasema mwanamke mwovu, mwanamke pang'ang'a, mwanamke ambaye kwamba ukimwambia keti yosimama, ukimwambia simama ya keti, usiende ndio yaenda. Ukitaka labda ungeuzie Kiswahili umwambie mke wangu na kuomba uende, ndio hatoenda. Ukitaka aende, mwambie mke wangu na kuomba usiende, ndio ataenda. Yaani ukimgeuzia ndio mtaelewana. Sasa mwanamke mwenye hali hii, Sayyiduna Ali anasema huo ndio moto uliozungumziwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amesema kwamba mwanamke mwovu ni moto. Hapa ndani kuna siri, ndugu zangu Waislamu, ambazo kwamba zimejificha, kwani hadithi hii nayo imetafsiriwa kwenye vitabu.
Leo tutaanza kuidondoa, tutaona mambo ambayo kwamba sasa hivi twasema ushirikina. Wallahi, kwani kwa nini Sayyiduna Ali akasema mwanamke mwovu ni moto, mwanamke mbaya moto ni mwanamke mbaya? Amesema hivyo. Maana ya mwanamke mbaya ndani, ndugu zangu Waislamu, kuna vitu vimejificha. Ukitaka kuvijua kijuujuu utarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametuambia hivi, ukitaka kumuoa mwanamke mwangalie sifa nne. Miongoni mwa sifa hizo nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na nasaba yake. Kuna vifungu vitatu nimeviacha, lakini kuna kifungu cha nasaba ambapo wazee wetu walikuwa wakifuatilia sana masala ya nasaba. Unaweza ukamuoa mwanamke, ulikuwa na uwezo, ulikuwa unatajika, ulikuwa na mali, lakini kwa kumuoa mwanamke huyo ukajikuta umeporomoka katika hali ambayo sio ya kawaida. Ukichungulia hapo ndani utauona moto wa mwanamke aliuzungumzia Sayyiduna Ali. Unaweza ukamuoa mwanamke ikawa ndiyo sababu ya wewe kunufaika katika maisha yako. Kwa nini? Wazee wetu ilikuwa zamani ukitaka kuoa lazima uende ukapose, na hiyo ndio sheria ya kidini. Lakini kabla mzee hajaenda kuposa, lazima atakuuliza, mwanangu, huyo mwanamke uliompata wewe, huyo mama uliompata wewe ni wa sehemu gani? Ukimwambia mwanamke huyu ni wa Mkongani, mwanamke huyu wa Tiribe, mwanamke huyu wa Gwalini, atakwambia subiri kidogo. Atafanya utafiti kwanza, atakuuliza ni fuko gani. Kwa wale ambao kwamba wamevuta kiumri, haya ninayozungumza wanaelewa mimi nazungumza nini. Walikuwa wakiulizwa ni fuko gani. Sasa lile fuko akilizungumza, kama halijui ataomba baba yake, hebu fanya utafiti ujue ni fuko gani. Ataenda kumuuliza, atamwambia kwamba mimi nimeambiwa ni fuko fulani. Basi wazee walikuwa ni wataalamu, wanakuambia mafuko hayo yako aina mbili, kuna fuko la aina hii na fuko la aina hii. Sasa huyo baada ya hapo wanafanya utafiti. Utafiti wao ni je, huyu atakuwa mwanamke wa baraka au atakuwa hana baraka? Mambo haya yalikuwa na wazee, na kama baba yako alikufa, utakuta mama yako anachukua usukani ya kujua kwamba je, huyo mwanamke utakaye kumuoa, je, atakuwa na faida kwako? Kwa nini wazee walikuwa wakiekelea huu moto ambao kwamba Sayyiduna Ali aliuzungumza kiilmu? Kwa nini mwanamke awe ni moto? Moto huu ni ule moto ambao kwamba utateketeza familia yako yote. Kwani wewe ukioa mwanamke ambaye kwamba ni moto, watoto utakaowazaa wewe watakuwa kwenye ukoo wa mama yao. Kwa hiyo itakuwa unazaa watoto ambao kwamba ni watekele, watoto ambao kwamba wanachoma. Hata wazee wetu wenyewe walikuwa wakizungumza kwamba yule bwana alioa moto. Kwa wale ambao kwamba walikuwa na kumbukumbu za wazee, yule bwana alikuwa na mke wake mzuri, mambo yake yalikuwa ni mazuri, mambo yake yamefunguka, lakini tangu alipooa yule ameoa moto. Hayo maneno wazee walikuwa wakienda kwa mashehe kabla ya ndoa, kwa Shekhe Hasani na shekhe mwingine na shekhe mwingine. Sasa hawa mashehe walikuwa wakiujua huu moto kwamba huyo mwanamke si mzuri, na mzee akija na salamu kwamba mke huyo si mzuri, baba huyo mwanamke hatakufaa. Moja kwa moja mtoto anamsikiza baba yake, ninakuwa namna hiyo. Lakini sasa hivi sisi tunakurupuka, yaani mzee wako unamwelezea Wakati kila kitu ushamaliza, mzee hana tena nafasi, waenda kuuliza wewe kila kitu, wewe wewe wewe, ndio unateseka. Baadaye unageuza kwamba anayeniroga mama yangu, anayeniroga baba yangu, anayeniroga kaka yangu, lakini kumbe ni maneno ya Sayyiduna Ali ya kwamba rabbana atina fi dunya hasana, maana yake Mwenyezi Mungu tupatie wanawake wazuri, wa fil akhirati hasana, na akhera tupatie wanawake wazuri, wakina adhaban nar, na tuepushe na wanawake wabaya. Ndivyo alivyotafsiri Sayyiduna Ali aya hii. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuangalie nasaba? Yaani sisi Waislamu wa sasa hivi tunachukua ile ya mwisho ya kwamba muhimu awe na dini. Kama ni dini, Sayyiduna Ali mambo hayo anaiunga mkono, ndiyo maana akasema almar'atu hasinaa, ni mwanamke mzuri kidini. Mtu kama amesifiwa kwenye vitabu kwamba ni mzuri, ina maana ni mzuri kidini, ni mzuri kitabia, ni mzuri kimatamshi, ni mzuri kwa kila jambo. Lakini hapa kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunaangalia vitu viwili peke yake, tunaangalia uzuri na tunaangalia dini. Wenzetu walikuwa wakishauri wazee, nimepata mwanamke kinango mimi, kama ni Mduruma, baba yako anaenda kwa mzee wa Kiduruma akamwelezee ya kwamba mwanangu amepata mwanamke ambaye kwamba ni ukoo wa ni Mlongo. Je, wamwonaje huyu? Sasa ule mzee wa Kiduruma akamwambia ukoo huu wa kina Mlongo na ni Mlongo uko aina tatu, uko hivi, uko hivi, uko hivi. Mwingine ulitoka sehemu fulani, mwingine sehemu fulani, hapa katikati pakapatikana kundi la tatu, pia ni Mlongo, ni hivi. Kwa hiyo jua kwanza ni Mlongo nani, kisha mzee akifahamishwa, basi kama ni hao hawana shida. Utafiti huu sasa hivi umeachwa, lakini uko kwenye vitabu na mashehe wengi hawazungumzi maneno haya, kwa sababu tukiyazungumza yanaleta vita ya kwamba yule bwana ameingia kwenye mambo ya nyota, yule bwana ameingia kwenye mambo ya ramli, yule bwana. Sasa yule bwana, yule bwana ndiyo mambo ambayo kwamba yanasababisha watu wengi wako na nujumu za utajiri, lakini wanakufa maskini. Kwa ule ujuaji wetu kwamba anayetoa riziki Mwenyezi Mungu, Mungu, basi Mtume amesema angalieni pia vile vile na nasaba za wake mnaotaka kuwaoa. Kuna siri nyingi sana. Hiyo hadithi tukianza kuitafsiri neno nasaba, ndio mtajua kwamba kumbe wale wazee walikuwa wakifuata dini. Sayyidina Ali ametafsiri namna hiyo, lakini kuna sahaba mmoja anaitwa Qatada, yeye ametafsiri kivyake. Kwa yule mwenye ilmu yuko sawa na Sayyidina Ali, lakini kiapa juu juu hawako sawa. Yeye anasema hivi, hasnatu dunia, mazuri ya ulimwenguni, alafiyati, ni uzima, fi siha. Anasema alafiyati fi siha, ni mtu kuwa na uzima wa kiwiliwili, yaani mtu kuwa na afya na ni mzima kisawasawa. Huo hayo ndiyo mazuri ulimwenguni. Wakafafa almal, na mtu kuwa na mali ya kumtosheleza. Hapa ndani kama tulikuwa na muda, tungechukua kijipande kidogo tukalinganisha na kwa Sayyidina Ali na kipande kidogo na kwa Sayyidina Ali, tutaona kwamba hii tafsiri iko sawa. Qatada anatuambia hasunati dunia alafiyati fi siha, ni uzima wa kiwiliwili, wakafafa almal, na kuwa na mali ya kutosheleza wewe. Watoto wako karo hawadaiwi, kama ulipangisha hudaiwi, mkeo anavaa vizuri, wewe mwenyewe unavaa vizuri, na mwili wako uko mzima, watoto wako ni wazima. Anasema haya ndiyo mazuri ya ulimwenguni ambayo kwamba Allah ameyazungumza kwenye aya hii.
Sasa ndugu zangu Waislamu, hawa wanazuoni au hawa masahaba walikuwa ni kitu kimoja, kwa sababu neno likizungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wanalifanyia uchambuzi na wanamuuliza Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo humu ndani kuna siri nyingi. Ikiwa wewe si mzima, huyo mwanamke mzima utampata vipi? Ikiwa wewe mwenyewe si mzima, mwili wako hauna siha, hata ukimpata huyo mwanamke mzuri utamfanya nini? Na kama huna mali, yani huna pesa hata ya kuolea, kila mmoja utamuita shemeji. Kwa wenzako wenye pesa wanaoa, wewe huna kitu, wale wazuri wote utawaita mashemeji, utabaki na hiyo hiyo. Ndugu zangu Waislamu, hapa mbele kuna maelezo ambayo kwamba yameelezewa na Sayyidina Umar bin al-Khattab kwenye kuitafsiri hii aya. Yeye naye ametafsiri kiutendeti na ametafsiri kwa uzuri, lakini kulingana na muda na uono umetuacha, na kuna sahaba ambaye kama anaitwa Hasan, yeye naye ametafsiri aya hii hasunati dunia, neno hasunati dunia kwa haraka haraka yake ni fupi, amesema alilmu walibadata, uzuri wa ulimwenguni unaombwa hapa ni mtu kuwa na ilmu na akafanya ibada. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ambayo kwamba alikuwa akifanywa na wazee wetu, yako mengi ambayo kwamba alikuwa yanaambatana na dini, lakini kwa vile ilikuwa hakuna mtu mwenye ufahamu, au kama ni ufahamu walikuwa wanaujua wao, lakini sisi hatukuambiwa. Lakini kumbe yale mambo ambayo kwamba wazee walikuwa wakiyafanya yako ndani ya Qur'an, yako kwenye hadithi, na uzuri wake twauona na ubaya wake twauona. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia maneno mazuri na kuyafuata, na tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba wanasikia mambo mabaya na wakayaacha. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayatil hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.